Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo tumekutana katika kipindi hiki kizito cha kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufungulie katika dua zetu na atuhifadhi na mitihani na atuweke katika watu ambao wamerehemiwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake tukufu, wa idha sa'altumullaha fas'alul afya, mtakapomwomba Mwenyezi Mungu au mtakapokusanyika kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Hakuna kitu kizito kama kuwa na afya. Hakuna kitu chenye furaha katika maisha kama kuwa na afya na furaha ndani yake. Wako watu ni matajiri na wana afya na wanakula kile wanachokitaka, lakini wengine wamekosa afya, wengine wamekosa furaha. Lakini wewe Mungu amekujalia afya, pamoja na afya uliyokuwa nayo una furaha kwa kula kwako ugali wa dona na tembele na mboga zingine za majani. Lakini kuna watu wamechafua meza, alafu meza zenyewe ni za kuzunguka, yani ukitaka kitu unazungusha ile meza mpaka kile unachokitaka kikufikie. Lakini baada ya kuwa hali imekuwa ni hivyo, alhamdulillah, Mungu amewapa maradhi, baadhi ya vyakula hawali, baadhi ya mambo amekuwa ni mtihani kwao. Hata akisikia amefiwa hawezi kwenda. Akienda kwenye mikutano ya watu, kwenye shughuli za watu, anapandisha mashetani huko, amekuwa ni wandani tu. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia afya, basi ni jambo moja adhimu sana la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika afya tuliyokuwa nayo. Ni jambo adhimu la kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika mambo ya msingi ambayo ndani yake mwisho wetu utakuwa ni mwema kuliko kuutengeneza mwisho mbaya. Tunazungumza haya kwa sababu mwingine anaweza kaamka tu maskini asubuhi, watu wamemkasirikia kuanzia ndani ya nyumba yake mpaka nje, watu wamemkasirikia tu. Akienda sokoni hata akiuliza bei ya nyanya hawana mpango wa kumuuzia. Utaona wauzaji nyanya, kumbuka huyu mama huyu yule jana alinunua kwako hukuuza tena, mpaka jua limezama. Yako mambo kama hayo, lakini kikubwa Fa iza azamtu Allah fatawakkal ala Allah, utakapomkusudia kufanya jambo lolote mkusudie Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayemaliza mambo yote. Tunao watu hapa hawajawahi hata kuiona hirizi hata siku moja, hata inafananaje, wala hawajawahi kunywa dawa hata siku moja, wala hawajawahi kufanya jambo lolote baya hata siku moja, lakini wanaitwa wachawi. Sijui tumeelewana vizuri? Mwanga huyo, mchawi huyo, kisa akamuota tu usingizini, akiamka asubuhi anatengeneza bifu. Mashaitani hutengeneza bifu za aina hii. Ndio maana Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniota mimi Muhammad usingizini, yani umelala ukamuota Mtume anapita au yuko karibu na wewe au anahutubia au anaswali ndani ya usingizi wako, ukapata yakini kwamba huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi umemuota kweli. Na sifa ya kumuota Mtume ni daraja ya juu, inategemea na wewe mwenyewe umejiweka vipi katika ibada. Wengi humu tunaota tunafukuzwa na panya, wallahi, mpaka mkeo unamuona kwamba anataka kukukasirikia, umeamka umekurupuka, hey, hey, nini? Nilikuwa nafukuzwa na panya. Ndoto mbaya sana. Kazi ya panya ni uharibifu. Tumeelewana vizuri? Kula nguo, uharibu vyakula, manake kweli wewe utaharibikiwa, kwa sababu unaota unafukuzwa na panya. Wengine wanafukuzwa na nyoka, wengine wanafukuzwa na ng'ombe, wengine mende wanawachezea tu. Na haya ni kutokana kwamba siku zote mimi huwa nasema ni kulala kikafiri. Unajua kulala kikafiri? Wewe ni Muislamu lakini unalala kikafiri, huna udhu, huna dua zile adhkari zile za kufanya za kumwomba Mwenyezi Mungu, na wala hutoi shahada. Wewe ukifika tu unachukua simu yako, umenielewa sijui, unaiseti mziki wa kulalia ili unautafuta sasa usingizi. I love you, I love you. Mme huna, unasikiliza nyimbo za I love you, umenielewa sijui? Haya, utaacha kuwa na jini mahaba. Jini mahaba anapita dirishani, anasikia huko chumbani I love you, anachungulia kitandani, hakuna mtu, na akikuangalia bonge la mtoto anasema huyu shida yake ni mme na mimi nipo. Tuseme la ilaha illallah. Anaingia mle ndani, akifika na kupulizia kwa upepo tu, unalala usingizi. Unakuta kidume anakuja usingizini, anakuchezea, unasikia raha mpaka anakuingilia, na akiona unafaa hakuachi. Ndio sasa safari za kwa Abu Jadawi. Sasa shekhe, jana mimi nimeota ndoto, ninazaa, ninanyonyesha, naingiliwa mpaka kuna waka moto na mme mwenyewe simuoni. Ulimuita mwenyewe, anapita zake dirishani, wewe umekazana tu I love you, basi na yeye anakwambia I love you too. Ile tu manake ametulia. Ndio maana Mtume anasema mtakapomwomba Mwenyezi Mungu msisahau kumwomba afya, na tutumie dua. Kila siku tunaeleza hapa, tawadha, Labda uwe kwenye harakati zako zile siku mnasemaga siku zenu, kumbe za Mungu. Umenielewa sijui? Siku za Mungu mnasema niko kwenye siku zangu, zingine za nani? Ukiwa umo una dharura, lakini kwenye dua haina mipaka. Tumeelewana vizuri? Kaa kitandani kwako, umechukua udhu, umetandika vizuri, vuta subhanallah subhanallah mara 33, puliza vile viganja vyako vile, jipake mwili mzima. Alhamdulillah alhamdulillah mara 33, puliza vile viganja vyako, jipake mwili mzima. Allahu akbar Allahu akbar mara 34, puliza viganja vyako, jipake mwili mzima. Soma kul huwallahu 3, puliza viganja vyako, jipake mwili mzima. Kul a'udhu birabbil falaq, puliza viganja vyako, jipake mwili mzima. Kul a'udhu birabbin nasi, puliza viganja vyako, jipake mwili mzima. Umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma bismika amutu wa ahya. E Mwenyezi Mungu, kwa jina lako mimi naweza nikafa, kwa jina lako mimi naweza kuwa hai. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lala, tafuta hata maneno mazuri tu ya kumbembeleza Allah usingizi uje. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu nadiuka kama amar, mpaka unalala ule usingizi. Hata wanga wakiingia ndani ya nyumba wanakuta ile nyumba bwawa la maji, wanakuta ile nyumba kisima, wanakuta ile nyumba shamba watu wanalima. Wanasema tumekosea. Umenielewa sijui? Wanasema tumekosea. Unaamka asubuhi mwepesi kama karatasi, lakini ukilala kinyume chake utachezewa na mashetani. Ukilala kinyume chake utakuna zaa usingizini. Ukishika mimba ya mmeo inaharibika, inapotea. Ukishika mimba ya kijini mpaka unazaa usingizini, na watoto wanakuja wananyonya, na watoto wa kijini wananyonya vibaya mpaka unaamka chuchu hizi zinauma hizi. Na ukizaa mapacha ndio kiama, linakuja dume, maana watoto wa kijini anaweza kunyonya hata miaka 6. Unamkuta mtoto wa kike maskini hajaolewa wala hana mme, maziwa yashafika kwenye kitovu. Unamuuliza, mwanangu, wewe una wanaume? Sema baba, mimi sina. Mbona hali inabadilika tu? Umenielewa sijui? Kumbe kuna jini kapiga kambi, ili upendeze ukatafute jeki huko sasa, uyainue, uyabebe, uyaweke huku juu. Na ukikaa vibaya kwenye daladala, gari kigonga tuta tu yanafyatuka. Una kazi kumwambia dereva, punguza mwendo, tushachoka kurudishia haya maziwa. Kwa sababu gani? Unalala kikafiri. Tuseme la ilaha illallah. Ufanye hivyo, umeshazaa watoto wanne watano, unajua watoto wamenyonyesha, jamani, ana watoto wanne, ana watoto watano, lakini miaka 19, 26, umeona tayari ziwa lishashuka. Sasa huyu atakaye kuja kukoa ndio kama Luvanda sasa, keshaona basi, kwa kuwa huna pa kwenda, wacha nikustiri. Tutaenda hivyo hivyo. Mungu atunusuru na haya. Watu wanashuka kwa kunyonyesha. Ndio maana huwa nawaambia wanaume, wapendeni wake zenu, mmewaoa bado watoto wadogo. Mtu ameolewa na miaka 16, kaziwa kamoja kadogo, kamoja kakubwa, umeanza kuyanyonya wewe mpaka yamekuwa sawa. Ukampa mkeo mimba, kaanza kunyonyesha mtoto mpaka yameanguka, watoto watatu wanne. Akiswali mama wa watu maskini, akienda kusujudu yanaanza kusujudu maziwa kwanza, ndio kichwa kije. Umenielewa sijui? Bado humwambii mke wangu mimi nakupenda.
Hebu nenda ukamwambie mkeo kwamba wallahi, kila ulivyo unapobadilika kuwa mtu mzima, mimi nazidi kukupenda. Atacheka, atakuonyesha na meno yote aliyotoka kwa ajili yako. Amekuja na meno 32, kabakiza 26, lakini haachi kula nyama kwa sababu namletea. Sijui tumeelewana vizuri. Ni kwa sababu gani? Tukikaa kinyume na Uislamu tutapoteza hadhi yetu, hasa haya matatizo ya kishaitani. Na tunazungumza hizi mada kwa sababu ndio mada ambazo zimekuwa msingi. Watu wanapotea, wametoka katika dini, wamekosa imani. Sasa wewe leo umepata fursa ya dua, na unajua kabisa dua ikisomwa vitu vinatembea mwilini, vitu vinapiga makelele masikioni, unafanya hivi. Ukienda hospitalini ukipimwa, hakuna vipimo vya kuonyesha wewe una jini kamsasku au una jini mahaba au una jini subiani au una jini umu subiani. Hawa wote wana sifa zao. Hospitalini hawezi kuona. Mimi nimeshuhudia mgonjwa kaletwa tena, nikamshauri yule mama, niko pale Muhimbili, nikamwambia mama, huyu mgonjwa huyu mtoto huyu haumwi, umenielewa sijui, huyu unakompeleka huku, umenielewa sijui, kuna mambo haya mawili, wanaweza kusema ana kichaa, umenielewa sijui, lakini ukapandisha mashetani. Mama yule hakunisikia. Ile amefika yule mtoto kwa daktari, na mimi niko kwenye foleni, nampeleka mwanangu mdogo hospitalini akachekiwe na daktari. Umeona daktari yuko pale, mimi nimekaa hapa. Yule mtoto alitikisa kichwa tu namna, akacheza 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 akacheza, alimpa daktari kofi hili moja la maana mpaka daftari lake likachanika. Dokta analalamika, jamani, maskari wako wapi? Nikamwambia dokta, basi tulia, huyu hahitaji askari, hao askari wenyewe wanaweza kupigwa vile vile. Sasa tutafanyaje? Nikamshika kichwa, umenielewa sijui, anafoka yule dada, kwa nini nimemleta kiti hospitalini? Nikamwambia huku viti vipo, msianze kuleta mkwala huko hospitalini, viti vipo, kaja mwenyewe huyu. Sivyo tunakiri tulete kiti hospitalini, mabenchi hayo yamejaa. Lile shetani likanitizama hivi, umeona, maana likaona tumetofautiana. Nikamwambia uwe na adabu, hapa ni hospitalini. Unaona mavisu haya yote yameandaliwa kukuchinja wewe, toka nenda ulikotoka, mwache huyu, wanakuchinja wallahi, hawa wanakuchinja. Lile jini lilitizama vile visu vimejaa pale hospitalini, umeona, fya, kakimbia. Anamuuliza mama, kwani tuko wapi hapa? Nikamwambia mtoto kapona, nenda naye nyumbani. Dokta, sasa umefanya fanyaje? Nikaambia haya siyo yenu. Sijui tumeelewana vizuri. Haya siyo yenu, yana Mungu haya. Huyu alikuwa amepandisha mashetani, wala sio kichaa. Na wewe ungemsikiliza hapa, ungeenda kumpiga nusu kaputi akakae kule na vichaa wenzake kule, wangemfanyia vurugu mpaka angekoma huyu. Kwa sababu gani? Tunaacha mienendo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Kuna wengine mashetani yanawakuta barabarani, wengine yanawakuta vyooni, wengine mabafuni, wengine masokoni. Ndio maana wote humo Mtume anasema tukiingia tusome nini? Dua. Hata kama hujui dua, lakini ukijua hili ni soko, sema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alafu ingia sokoni. Umo sokoni kuna mambo, umo kuna majini, kuna wachawi, kuna wezi wa kijini na wachawi wezi wa kichawi wako umo, mpaka uwe na macho ya yakini. Ukiwa na macho ya yakini utaona kuna watu sehemu wanauza nyanya, wako wote wako uchi, na watu wananunua, na wale wanaonunua wako uchi na wanaouza wako uchi. Sijui tumeelewana vizuri. Unajiuliza, unaweza ukakimbia, lakini ndio dalili ya soko.
Mtume akasema usiwe wa mwanzo kuingia sokoni wala usiwe wa mwisho kutoka sokoni. Akaeleza hizi sababu. Ndio maana tunahangaika kuhakikisha mnapata tiba zilizo sahihi, nazo ni dua. Vituo hivi watu wameacha kazi, sio kwamba Sheikh Abu Jadawi hana kazi ya kufanya, anazo kazi nyingi za familia yake, ana familia Dar es Salaam, ana familia hapa Mwanza, lakini amejitolea. Usidhani hawa mashekhe wetu hawa wanaosema humu misikitini humu wala dhalin hawajui kusomea majini, wanajua sana, lakini hii kazi inataka uvumilivu. Unaweza ukachaniwa kanzu yako ya kuswalia hivi na aliyekuchania hata shilingi hana ya kununua dawa hana. Wewe umejipanga, unaona huruma, binti wa watu wanapiga makelele na wewe ukashika kichwa, inna Allaha sayubtiru, inna Allaha sayubtiru, mara kashika kanzu yako fie, na wewe ndio una kanzu hiyo hiyo ya hivi. Pale Kahama kuna Mpemba mmoja alienda akawa anasomea majini, alipoona watu wengi wengi akahamia porini kidogo. Siku moja lilikuja jini la Kimasai, naam, Kilingeni, kalisomea siku ya kwanza, halipandi wala halifanyiji. Akiulizwa najisikiaje? Hapa ni mzima tu. Kumbe linamlia lada, lile jini linamlia lada ule Mpemba. Kasoma ya siku ya tatu, ya nne, watu wanasema huyo hatuwezi kumpeleka nyumbani, hajapona, atafanya vurugu. Siku hiyo bwana lilimwamulia kazi ile, anaanza tu audhu billahi minash shaitani rajim. Alivimba yule binti yule, alikusanya nguvu zile, alafu alimkamata Mpemba ile shingo ile, hakuna kilichotoka cha audhu billahi wala minash shaitani. Umenielewa sijui? Alichezea makofi, umenielewa sijui? Mpemba alitimka, alafu akavuruga kile kilinge chote, lenyewe likakaa pale likasema, mimi ndio mganga wa hiki kilinge, asisubutu mtu kuingia. Kwani Mpemba alirudi? Mimi naogopa sana haya mashetani, yana hila, yana vituko vya ajabu. Ndio maana tunatengeneza hizi dawa. Sasa leo nisikilizeni, nikwambieni, nitakupeni aya 7 ambazo ziko ndani ya Qur'an. Mungu anazungumzia miti tu. Asikusikilize mtu hawa dawa zao za uongo. Yeye kwanza kuwa uongo, kusema hayo kwamba ni uongo, yeye ndio mgonjwa namba 1. Tulikuwa hii njia ukitoka Kahama kama unakwenda Bukoba hii, kuna miji miwili mikubwa pale. Mji mmoja unaitwaje ule? Unafika njia panda unakamata kuja Bukoba hii ya mwanzo, utokee Geita ukashike barabara, panaitwaje pale? Lunzewe. Sasa kuna mji wa pili yake ule baada ya Lunzewe, kabla ya Nyakanazi, kuna mji mmoja mkubwa huko hapo. Imamu tunamwambia sisi tuna vibali, tunafanya dua hizi kwa ajili ya Allah. Akasema nyinyi wezi, acheni, sisi hapa hakuna mwenye majini hata mmoja. Mimi nikaenda wilayani nikachukua kibali na kupeni mambo ya yakini, muone mashehe wanavyofanya hizi kazi, wanajitolea, msiwadharau, wana kazi kubwa sana. Sasa tumepata kibali, tumepata uwanja, tumeachana na msikiti wake, asitusumbue. Tumetangaza na gari siku 3, umma ukaitika, yani watu wakatuelewa. Yeye ana wake hao wawili. Wakati tunatangaza, yeye anasimama msikitini kuzuia watu wasije, maana roho mbaya nazo zina mtihani. Msiende huko, hao wanaangusha watu. Mimi naambia jamani, hivi mtu ana akili akaye anaangusha watu, ana nguvu gani huyo?
Mimi nikae tu naangusha watu, ana nguvu gani huyo? Haya, tumevumilia, tunaenda kusali pale, tena nyuma yake kabisa, akitoa salamu anatukuta sisi, akisimama anaomba hela ya maji, sijui ya umeme, sisi tunatoa 5,000, zikizidi sana 6,500, waumini wake wanatoa 1,500, sisi tunatoa 5,000, mara 10,000. Anatutizama tu, lakini haachi. Alfajiri ndio nafasi yake, anatoa mawaidha, we spika sisi zinafika mbali, alafu kimya. Mimi nawaambia vijana, mwacheni juha, huyu hajui. Siku sasa tumeingia uwanjani, tumetoa mawaidha. Kuna kisima cha bure cha maji kiko karibu na ule uwanja. Tulivyoanza kusoma dua, kumbe wake zake wameenda kuchota nini? Maji. Naam, walikutana na vile visomo njiani. Kwanza walimwaga maji, wakaanza mbio za kuzunguka ule uwanja, wakatimua watu karibu 40, wote wamepandisha. Shekhe anaambiwa wake zako wote wako taabani, wako kwa wale mashekhe. Sema la ilaha illallah. Sasa hali imekuwa mbaya, na watu wanaambia ulikuwa unawakatalia wale mashehe wasifanye lolote, kumbe nyumbani kwako kuna matatizo, utafanyeje? Kazunguka shekhe akaja kutuona, jamani, samahani, nisaidieni, wake zangu toka jana hawajatulia, mmewachokoza watu wao. Nikaambia si hatuwachokozi watu, tumekuja kikazi. Nikaambia mzee, bila kuuza yule ng'ombe hatuwasaidii. Aliswaga ng'ombe kwenda kuuza, ndio nikaambia weka hapa wake zako, mpaka wakakaa sawa. Leo ukifika tu anakuambia kazi mnaanza lini? Maana toka siku ile miaka ile hawajasugua tena. Ndio maana tunatoa hizi dalili watu waweze kuzijua, wasione kwamba sisi tukizungumza mashetani na uchawi ni jambo ambalo tumelitunga. Huu uchawi huu upo na umewatesa mitume na manabii, wamehangaika nao, lakini Mungu aliwapa mitihani ili tujue sisi namna ya kujisaidia kwa mitihani yao, tujue namna ya kusimama kwa mitihani yetu tutakayokuwa tumeipata. Ndio maana nikakwambieni leo katika ile dawa ya miti 7 ya peponi, usije ukasema huyo shekhe mwongo. Tunakutajia aya moja baada ya nyingine. Tumerana vizuri, ili na wao kwa sababu wanatusikia kwenye mitandao wajua mashekhe wamesimama katika njia sahihi. Na wengi wanaopiga vita hao ndio wale ambao mkienda kusomewa kwao unalipa 400,000, anakusomea miaka 3, miaka 2, mpaka naona aibu kukwambia ongeza hela, kwa sababu ujuzi hana. Kusoma ruqya tu si kwamba wewe umepambana na sheitani. Hizi dua ni dua nzito, lakini pia watu waliozama katika kutafiti madawa ndio wanaotusaidia. Shekhe hapa Abu Jadawi kila siku akieleza, anatoa aya, anatoa hadithi na anakwambia dawa hii imetengenezwa kwa mnasabu fulani, hii inatibia miguso, hii inatibia hiki, hii inatibia hiki, na dalili zake anasoma vitabu. Ndio Mungu aliwaambia wale wasiokuwa Waislamu wanaosema Mungu ana mtoto ana nini, Mungu aliwaambia faatu bikitabikum in kuntum sadiqina, kama nyinyi mnasema wa kweli, hebu leteni hivyo vitabu vyenu vitizamwe, tuone hayo mnayoyasema ni ya kweli. Watu tuna matatizo humu shekhe, sio nyinyi tu, hata hao wachawi na majini sisi huwa wanatuandama vile vile. Wakimtizama Abu Jadawi amekomesha wagonjwa wao, na yeye wanampa mitihani hey, lakini kwa sababu ni mtu wa adhkari, anapambana nao. Ukiwa unamtaja sana Mungu, na Mungu anakuwa upande wako, Mungu anakusaidia. Wao nafikiri wanapenda sisi hapa waone tunavyoharibu kazi zao, na sisi tumekaa hapa, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, na wao wanakuja wanakujaribu. Vye unaweza ukala tu kitu kidogo tu ukahara wiki nzima, uweze hata kusoma wala kufanyeje. Umenielewa sijui? Unaulizia kwa visomo vipi, naendelea uko ndani kimya, hakuna anayesema, unajitibia. Jamani, Sheikh Abu Jada yuko wapi? Kaenda Dar es Salaam, kumbe yuko hapa hapa, na yeye kimemkuta anajitibia. Sasa ndio maana pengine mkiambiwa hata gharama za dawa humu ndani, kuna wengine wanasema mbona kubwa, likitoka ile dude lije kwangu mie, nikienda na mimi kutibiwa kwa sema he, gogo bahari limeanguka. Huyu sindano kusanya kusanya hela nyingi hapa, bila milioni 4 hutoki. Minirasi hutoki. Huwa tunapigwa na sisi wallahi, lakini Mungu anatustiri kwa sababu tunamtaja sana Mwenyezi Mungu. Mkimkumbuka Allah na yeye atakukumbukeni. Andika aya ya kwanza katika Surati Nur, Surati Nur aya ya 35, na kutajia moja katika hiyo miti saba. Na wewe ukiweza, hii miti ina faida, matunda yake, mizizi yake na mafuta yake. Tumeelewana vizuri? Hii miti inatoa matunda, inatoa mafuta na inatoa mizizi ambayo ni dawa hizi za unga. Sasa ninakupa aya ya kwanza katika hiyo dawa ambayo tunataka kesho kila mmoja ajitahidi awe nayo, tuseme inshallah. Ujue utakapokuwa umeikamata, umekamata hazina ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkawa fiha misbahu. Surati Nur aya 35. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkawa fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatun kaannaha kawkabu durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitun la sharqiyan wala gharbiya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsahu narun nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthal nadribuha linnas wallahu bikulli shay'in alima. Hii ni aya Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake ni kama shubaka. Shubaka si tunalijua, ile taa ile ina shubaka lile la nje ambalo linasababisha kutoka ule mwanga. Mungu anasema ndani yake ile shubaka inawekwa taa, na ile taa imo katika mtungi, yani ile taa inayowaka ndani yake kuna mtungi, yani kuna mwanga ule, kuna ile mtungi, alafu kuna taa. Mungu anasema kuna mtungi, na lile tungi ni kama nyota inayotoa meremeta, yani mwanga fulani. Hiyo shubaka, hiyo taa inawashwa kwa mafuta yanayotokana na mti mtukufu wa zeituni. Sijui tumeelewana vizuri. Mungu ameweka vitu vitatu hapa, kuna shubaka, kuna mtungi na kuna taa. Ndio kazi ya Allah kuweka mambo ya witri. Pale Mirerani nilimuuliza mtu mmoja aliipata Tanzanite, nikamuuliza akasema, nimepata Tanzanite ya ajabu sana. Kwanza nimechimba msingi mrefu takriban kilomita 1 na utafuta ile ilipo, inanionyesha njia tu. Si unajua mwanamke akiwa mjamzito katika tumbo lake huwa kunatokeza mstari namna hii. Umenielewa sijui? Ule mstari ule una hekima kubwa. Ukishazaa unapotea. Sijui tumeelewana vizuri? Una tena ule mshale. Lakini unakuonyesha kwamba kuna kitu umekibeba. Ile dalili na kuonyesha nje. Lakini ule mshale umekwenda mpaka ndani kwenye ngozi, mpaka kwa ule mtoto. Sasa nasema tulifuata ile njia tukafika sasa mwisho. Nikawaambia vijana, bomoeni hapa. Alivyobomoa, cha kwanza tulikuta shimo kama limepigwa lipu hivi, kama kuna mtu alikuwa amepiga nini lipu. Ndani ya lile shimo kuna chungu hiki cha kupikia mboga chini ya ardhi huko. Mungu amelihifadhi hicho chungu huko ndani. Katika kile chungu kuna majani yamejifunga. Yale majani ndio tulikwenda kulipasua lile jiwe la Tanzanite, tukaenda kulikuta mle ndani limekaa la kilo kama moja hivi. Ndio kazi ya Mungu kuhifadhi vitu vizuri. Hata embe kuna gamba nje, alafu kuna gamba jepesi, alafu ndo nalikuta embe lenyewe, alafu kuna kokwa lililoshikilia lile embe, ili msipate tabu. Ndizi ukimenya bado kuna vile vimistari stari vile, umenielewa vizuri? Mungu anaviweka hivyo, alafu inakuja ndizi yenyewe. Karanga kuna gamba la nje, alafu kuna ile karanga yenyewe, lakini na gamba jepesi, ili mradi usikie raha wakati wa kula. Mungu anasema hilo shubaka hilo linalowasha nuru ya Allah linatumia mafuta matakatifu ya zaituni. Azaituna la sharqia wala ghalbia. Ndio mafuta unasikia leo walokole huko wanaangushiwa watu, chupa moja ya mililita 100 wanauza zaidi ya 100,000, 200,000. Sisi ukiuziwa hivyo utanunua? Wanapita na mambo yao ya kishirikina, alafu wanakuambia sasa hii ndio inakwenda kufungua mambo yako. Chupa moja 100,000, na Wakristo wananunua na Waislamu wako ndani yake wananunua. Wakija kwa Abu Jadala, pamoja na dua anazopiga mwanaume huyu na sauti anayoitoa kumbembeleza Allah, na sisi akataka tumbembeleze Allah. Wallahi, ukiambiwa chupa hii shilingi 10,000 hakuna mwenye haja nayo. Mbona bei ghali? Mungu anasema ule mti wa mzeituni la sharqia wala gharbia, hauna kivuli mashariki wala magharibi, manake umesimama wenyewe kwa iza ya Allah. Kuna miti iko peponi na miti iliyoko peponi pia duniani imo. Mti wa kwanza Mungu ameujalia na ameutia katika mambo ambayo sisi leo tunataka kuyaelezea inshallah. Lakini mti wa pili, andika katika Qur'ani, Surati Ar-Rahman, Surati Ar-Rahman aya ya 68. Surati Ar-Rahman, nataka nitaje haraka haraka, alafu nikupe siri ya hii dawa kwa wale wanaohitaji mafanikio. Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, fihima fakihatun wa nahl wa rumman. Mwenyezi Mungu anasema ndani yake, fihima, ndani yake, ndani yake humo kwenye hiyo dunia mnayoishi kuna miti ya matunda. Miti ya nini? Ya matunda. Mnakaa nayo, mnaishi nayo hiyo miti ya matunda. Lakini ndani ya miti hiyo ya matunda Mungu amejalia kuna mitende na pia kuna mikomamanga. Si tunajua mikomamanga? Mungu anahitaji ndani ya Qur'an. Hii inatoa matunda, inatoa unga na inatoa mafuta. Mitende ni dawa, hasa ukipata tende za Madina kama anavyosema Abu Jadawi. Tende za Madina zina siri, na sio Madina yote, kuna shamba maalum pale Madina.
Lina tende. Zile tende wewe huku Mwanza huwezi kula mpaka uishi Madina, na wala hazipatagi fursa za kufika huku. Tunaletewaga makapi haya yameminywa kama asali hivi, manake mlaji hakuna. Na ukiletewa matende mengine makavu makavu hivi, ili mradi na wewe upate tende. Tunagombana humo msikitini mpaka baibui, vitambaa vya kichwani vinapotea kwa sababu ya zile tende za mgao. Lakini kuna tende maalum ambazo zinapatikana katika mji wa Madina, jina lake kidogo limenitoka, umenielewa sijui? Zinapatikana katika mji wa Madina zile tende, hata mwanamke amegoma kuzaa, kapigwa madripu, hakuna chochote kinachotoka, umenielewa sijui? Ukimchukulia zile tende saba tu, mwambie kunywa, alafu baada ya kunywa zile tende, kula zile tende, mtengenezee na maji ya dua, mwambie anywe. Akinywa asubuhi, jioni kashusha mtoto. Tende za maajabu hizi huli mpaka uende huko. Sisi hizi tunazokula ni kama zile zinazolimwa Tabora, umenielewa, za Wanyamwezi wenzetu hawa, umenielewa sijui. Na yeye anatende, anazo, anatumia. Mungu anasema ndani yake mna miti wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mataa lakum wal an'amikum. Mungu anasema ndani yake kuna miti humo, ndani ya miti hiyo iko mitende, umenielewa sijui, na mikomamanga. Mkomamanga katika habari ya sihiri ni hatari, mzeituni katika habari ya sihiri ni hatari. Vikikutana hivi vitu, wallahi utatafuta namna ya kuweza kukaa na huo ushirikina wako unaofanya. Ni moja katika neema za Allah ametutia. Sasa mtu anasimama anasema msizungumzie hayo, muulize iko mamanga, yeye atakwambia ni la kula tu. Ndio wale ambao wanaoa wanawake anakwambia mke umemuoa wa nini? Sasa ni wastarehe tu bwana. Akizaa mtoto anamchukia na anamfukuza, yeye anataka pate jike lisilozaa. Astarehe tu, hajui faida ya ndoa, hajui maisha ya ndoa. Ndio kama vile unakula tunda ambalo ndani ya hilo tunda wallahi hujui faida yake, unataja tu mkomamanga, lakini huu una siri moja katika afya, pia katika chakula na pia katika matumizi mengine ya mkomamanga. Wengine wakitengeneza ule unga wake wanalembesha sura zao zinakuwa nzuri, umeona eh? Wanapendeza. Unaona kuna sabuni zinaitwa Liwa, umenielewa, zimetengenezwa kwa madawa ya kisuna, umenielewa sijui. Unakunjua ule uso wako unapendeza, sio uwe na uso kama vile umetoka kutukanwa au umetoka kuamka, utachukiza mwanamke. Wala mwanaume asipake mafuta kinawa, nani atamtaka? Umenielewa sijui. Lakini mwanamke apendeze akiwa nyumbani kwake, hata watu wakipita seme mashallah, mke wa shekhe, mke wa kijana wetu kapendeza, alhamdulillah. Anamwangalia mke wake. Sasa usianze tena nawe mashallah, fatabaka Allahu ahsanul khaliqin, dada namba yako na wewe unahujicheleweshe 0623 ya nini unampa? Ndio maana unakuta watu wengi hawaolewi, wamegawa namba zaidi ya 970 kama marafiki kwenye FB. Hizo namba zote alizogawa kapegiwa namba mbili tu, umenielewa? Siji zingine anasema mbona unipigii simu? Akupigie we nani? Ndio maana sio wengine kwenye ma FB unavaa milemba tu, umenielewa? Siji ukisema ujipodoe sana pamoja na ushe wetu, utasikia watu wanakuuliza, shehe, kwani wewe ulishaoa? Sasa umri huu mimi nisioe nimekuwa ng'ombe, maana ng'ombe ndio hawaoi. Sasa angalia sasa watu walivyobadilisha mambo. Hao wanawake wakiingia kujilemba umo FB wanasubiri mashallah, beautiful, umependeza kinoma, umenielewa sijui. He, mtoto wa wapi we? Mwanza hii, alhamdulillah. Una mme? Akili sio kivile.
Alafu anakuangalia komenti zako na vile unavyoposti mambo yako, anakuangalia. Mwingine hajawahi kuacha kichwa wazi, ukija kumfuatilia ndio wale wanaotembea usiku kutwa na baridi iwe vipi, lakini kutwa na kimini chake hicho. Mpaka wanawake wengi kama vile Arusha, Nairobi wanakufa kwa sababu ya baridi. Wale mabahiati niliowazungumza jana wanakufa kwa sababu ya nini? Ya baridi. Mtu baridi, watu wamevaa makoti, yeye bado anaonyesha mapaja tu. Umenielewa? Ya nini hayo? Mtu haendi kula, hebu jistiri upate sehemu yako. Sasa watu wamefikia pabaya. Sasa haya makomamanga wallahi yana siri kubwa sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.